Ni kweli kabisa kwenye hili, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi mdogo, kwenye mada zilizowasilishwa hakukuwa na component ya vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kikawaida vyombo vya ulinzi na usalama huwa tunakaa navyo tunapoingia katika chaguzi zetu. Ni sheria inayotutaka hivyo, na tunakaa nao, tunawapa yale mambo wanayotakiwa kufanya na mambo ambayo wanatakiwa wasifanye, na kuna vitabu vya miongozo hiyo vyote wanapatiwa. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi mdogo na bajeti yake pia inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo yale yote ambayo walifunzwa katika uchaguzi wa 2020 wanaendelea nayo. Na ndio maana kuna mambo mengine ambayo tunatumia yale yale ya 2020. Kwa hiyo sio na wasiwasi, hawa watu wanajua wajibu wao na tayari hili hata kama hatujalitaja basi wakuu wao huwa tunawakumbusha yale ya kufanya na kutokufanya. Na imani yetu ni kwamba yale mabaya yote yaliyotokezea huko nyuma hayataweza kutokezea tena. Lakini yale mengine ya maoni, opinion, tufanye nini, tufanye nini, tunayapokea na tutakaa kitako, tutajipanga na hatutaliacha hata moja ambalo mmetupa. Tutayachukua yote kwa umoja kwetu ili tuweze kujenga. Nataka kusema kidogo kuhusiana na lile la lugha ya matusi ambayo anasema sheria haijaweka wazi vizuri. Sote tunaelewa nini matusi. Na ukisoma katika sheria, kila ambacho kimetamkwa kuwa ni kosa kitakuwa kimetafsiriwa hichi ni nini. Inategemea uko wapi na inategemea unaongea kitu gani. Kuna lugha ukiziongea mkahawani ni lugha za kawaida, lakini lugha ile ile ukienda ukisema pahala pengine itakuwa ni tusi. Kwa hiyo sote tunajua lugha hii matumizi wapi. Katika hali ya kawaida ukimwita mtu mjinga atakasirika, lakini ukija mahakamani mjinga ni neno la kawaida na la kisheria na si tusi. Kwa hiyo inategemea uko wapi na lugha gani unaitumia. Sote tunaelewa. Sote tunaelewa maadili ya Wazanzibari, tumefunzwa vizuri na tunaelewa kwenye maadili yetu, neno hili mimi siwezi kulizungumza mbele ya hadhara. Neno hili siwezi kulizungumza mbele ya wakubwa zangu. Neno hili naweza nikaongea na vijana wenzangu. Neno hili siwezi kuongea mbele ya watoto wadogo walionizidi, niliowazidi umri. Kwa hiyo tuko wazi, na ukienda kwenye sheria kila neno limetafsiriwa. Hakuna kitu chochote ambacho kitasemekana kuwa ni kosa kama hakijatafsiriwa ndani ya sheria.